Ikiwa ni zaidi ya mwezi tangu vita kati ya Urusi na Ukraine ianze, hatimaye madhara yanaanza kuonekana duniani kote, ambapo bei ya mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa imepaa hadi kufikia shilingi 2,861 kwa mkoa wa Dar es Salaam, huku baadhi ya mikoa bei yake ikipindukia na kufikia 3,000 kwa lita. Sababu zinazotajwa kuleta maumivu hayo ya kupindukia kwa bei ya mafuta ni vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Vita hii ambayo kwa sasa imepigwa kwa takribani mwezi na zaidi, inabashiriwa kutikisa uchumi wa dunia kutokana na taifa la Urusi lililowekewa vikwazo vya kiuchumi na mataifa ya Ulaya kuwa mzalishaji mkubwa wa mafuta na gesi. Maumivu ya mfumuko wa bei yaliyoanza kung'ata maisha ya wananchi wa Tanzania na duniani kote yanaleta hofu hasa katika vita kati ya mataifa hayo mawili itadumu kwa muda mrefu na hivyo kukifanya kipindi cha mateso kuwa cha muda mrefu. Njia pekee za kuhami athari za uhaba wa mafuta zinazopendekezwa na baadhi ya wataalamu wa masuala ya uchumi ni pamoja na taifa kuwekeza zaidi kwenye matumizi ya gesi na kutoa ruzuku kwenye manunuzi ya mafuta, ikiwemo hatua ya kuweka akiba ya kutosha ya nishati hiyo kwa siku zijazo. Kama wasemavyo Waswahili, kila aliaye hushika kichwa chake mwenyewe. Tanzania kama yalivyo mataifa mengine inapaswa kuchukua hatua ya kuhami bei ya mafuta kwa njia yoyote ile ili maisha ya wananchi wake yasitetereke. Umoja wa Ulaya ambao unaitegemea Urusi kwa asilimia 40 ya gesi yake ya asili na kiasi cha asilimia 25 ya mafuta kwa ajili ya wateja wake, imeanza kuchukua hatua ya kuondoa tatizo la uhaba wa mafuta. Marekani na washirika wake wa NATO wamechukua hatua mbalimbali ikiwemo kuzishawishi nchi nyingine zinazozalisha nishati ya mafuta kama Saudi Arabia kuongeza uzalishaji wa mafuta ili bei iweze kushuka. Ingawa Mfalme Salman bin Abdulaziz Al Saud wa Saudia hajaonesha kuziunga mkono nchi za NATO, lakini zenyewe zimekuwa zikitamba kumudu uhaba wa mafuta, ambapo hivi karibuni Marekani ilitangaza kutoa pipa milioni 1 ili kukabiliana na uhaba. Wachunguzi wa masuala ya uchumi wanasema endapo hali iliyoko Ukraine itaendelea kuwa mbaya na vikwazo vya Urusi kusalia, huenda Ulaya inaweza kuwageukia wasafirishaji wa gesi walioko pande nyingine za dunia kama vile Qatar, Algeria na Nigeria ili kujipatia nishati hiyo adimu. Lakini swali la kujiuliza ni vipi Ulaya itafanikisha mpango huo na kwa haraka kiasi gani? Ni suala linalozua hofu kwa baadhi ya nchi hasa za Afrika ambazo zinategemea kuagiza mafuta kutoka nje ya nchi zao. Tanzania na nchi nyingine za Afrika Mashariki zimeanza kuumizwa na mgogoro wa Ukraine ambapo mafuta ya petroli, dizeli na taa yanaonekana kupanda bei na kama sio kuadimika kabisa. Hoja inakuja ni kwa namna gani wananchi wa Afrika Mashariki ambao uchumi wa nchi zao unakuwa kwa mwendo wa kinyonga wataweza kuvumilia machungu ya vita ya Urusi na Ukraine, hasa pale itakapochukua muda mrefu na kuchochea madhara zaidi ya hali yaliyojitokeza. Imeandaliwa na Richard Manyota. Kwa update zaidi tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.